In the book of Proverbs 12 verse 2, na tuanzie pale tuangalie mambo kadhaa. Mjue sijajipanga vizuri, nimeambiwa nimhubirie saa 2. So ni lisali moja tu nikakimbia. Biblia inasema mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. Mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. So upendeleo lugha Kiingereza favor, si zenu zinasema favor. A good man, mtu mwema atapata upendeleo kwa Bwana. So usiku wa leo ninapotaka kukuzungumzia juu ya kibali, ukiangalia katika hili neno utagundua kibali haipati kila mmoja kipendeleo, lakini kipendeleo inatafuta watu walio wema. So ukiwa wewe sio mwema, kipendeleo hakiwezi kukupata. Praise the Lord. Ukiangalia katika Biblia, nilikuwa natazama watu ambao walipata kipendeleo. Mmoja alikuwa nani? Tuseme Nuhu. Praise the Lord. Alipata favor kwa ajili ya nini? Hiyo kipendeleo. Kwa sababu he was a righteous man. Alikuwa mwenye haki. So kipendeleo ya Mungu inatafutaga the righteous. Unajua, okay, mwanadamu anaweza pendelea mtu kwa sababu ya outside appearance. Yaani hata nikija hapa niangalie nyinyi nyote na niseme ya kwamba nimependelea huyu. Nikiulizwa kwa nini, niseme kwa sababu ako na nywele ndefu, masikio sio marefu makubwa sana. Praise the Lord. Yaani nimpendelee kwa sababu ya the physical appearance. Lakini Mungu ili tupate kipendeleo kwake huwa anaangalia ndani yetu na anatutazama ndani, na akiona tumequalify katika haki na utakatifu, tunapata hiyo kipendeleo. Praise the Lord. Na ndiposa Biblia inatuambia kuhusu Noa ya kwamba Nuhu akapata kipendeleo. Ningetaka tuangalie neno kwenye kitabu cha Ezra 7:28, alafu tuendelee kutoka pale na tutabarikiwa. Ezra chapter 7 mstari wake wa 28. Tunajaribu kuangalia kibali, na mtu mwema anapata kipendeleo kutoka kwa nani? Kwa Bwana. He receive favor. So ukiangalia katika this chapter 7 ya Ezra verse 28, lakini tunaweza soma mistari wa 27 alafu tukuje 28. Inasema, na ahimidiwe Bwana Mungu wa baba zetu aliyetia neno kama hilo katika moyo wa mfalme kuipamba nyumba ya Bwana iliyoko Yerusalemu. Naye amenifikiria rehema zake mbele za Bwana na washauri wake na mbele ya wakuu wote wa mfalme wenye mamlaka. Nami nikatiwa nguvu kwa kadiri mkono wa Bwana Mungu wangu ulivyokuwa pamoja nami. Nikawakusanya watu wakuu wote wa katika Israeli ili wakwee pamoja nami. Ukisoma katika huo mstari wa 28 inasema, naye amenifikiria rehema zake mbele za mfalme. Praise the Lord. Biblia yako sinaongea favor ya Kiingereza. Kuna version zinasema zinaongea juu ya favor. Unajua naweza sema Biblia zinasema na Maybe hata wacha tuone tu Ezra chapter 7:28. Yangu inasema, and who has extended his good favor to me before the kings. Praise the Lord. So anasema, and who has extended his good favor. Na nani huyo aliye extend good favor before the kings, to me before the kings? Ni Mungu alipea Ezra kibali au kipendeleo mbele ya nani? Ya wafalme. Praise the Lord. Na version hiyo ukiangalia version kama NLT nasema praise the Lord. 28, sorry, 28 inasema, I think hii NIV ndio sana sana inaongea juu ya who extended his good favor to me before the kings and his advisors and all the king's powerful officers, because the hand of the Lord my God was on me. Praise the Lord. So when God gave me favor toward the kings, the counselor of the kings, watu hao wote wakubwa, Mungu hakuniachia pale. Mkono wa Mungu ukawa juu yangu. Praise the Lord. Na tunapoangalia hili neno tunagundua ya kwamba ukipata kibali kutoka kwa Mungu unaweza futa watu wengi. Watu wengi wanaweza kuja katika maisha yako. Praise the Lord. Na hata alipata uwezo wa kukaribisha watu wengi. Na kitu moja ambacho ningetaka kusema tunapoangalia, kwa sababu we need favor. Praise the Lord. Na nikawa nikitazama nikasema ya kwamba favor, it is to take us where money cannot take you. Praise the Lord. Hii kibali ambacho naongea inaweza kukupeleka mahali ambapo pesa haiwezi. Si unajua pesa inaweza kukupeleka mahali kwingi, lakini kibali, ukipata kibali, unajua tukiambiwa maybe tutafute pesa ili tuenende maeneo fulani, tunaweza kosa zile fedha, lakini ukipata kibali milango yote inaweza kukufungukia. Na nikawa nikiangalia katika miaka ya Kibaki alipoanza kuongoza, I think it was 2002, na akatangaza free education, na watu wakaambiwa sasa hakuna kulipa shule, mambo kama hayo. Kukawa na mzee mmoja alikuwa anaitwa Kimani Mirugi. Ni Kimani Mirugi au Kimani? Nani anajua yule mzee? Kimani Mirugi, kitu kama hicho. Alikuwa wa Eldoret hii. Yeye aliposikia ya kwamba kuna free education, akaingia kwa darasa, akashonesha kinyasa, shati, akaingia kwa darasa. Praise the Lord. Kumbe ilikuwa mlango wa yeye apate kibali, apate favor, na ili andikwe hata kwa book, kwa vitabu vya kumbukumbu katika nchi yetu ya Kenya, ya kwamba kuna mzee aliye join shule akiwa over 70. Na huyo mzee akafunguliwa milango mpaka akaenda State House, akabebwa na ndege mpaka akaenda nchi za mbali. So alifanya kitu ambacho ni cha kawaida, lakini kibali kikawa pamoja naye. Mahali ambapo hangepelekwa na pesa, akapelekwa na kibali. Praise the Lord. So tunapoangalia usiku wa leo about favor, kwa sababu sisi ni vijana na ninaamini ya kwamba hakuna mtu ambaye hangetamani katika maisha yake apate kibali.
Ile kipendeleo, yaani mkiwa katikati ya wengi, praise the Lord. Hata mkienda wengine, najua hapa mnataka kujoin army forces, askari, wengine mnataka kuwa sijui nini, kile ambacho unatamani, kile ambacho kinaweza kukubeba, it is a favor. Mnaambiwa mkibie, maybe hata unakuja the tail kule nyuma, lakini unafuta, unaambiwa kuja, tunahitaji mtu kama wewe. Praise the Lord. Ukijiangalia wewe sio mzuri hata kwa wengine, wewe hauna hata masomo na elimu kama wengine, lakini unaweza futwa nyuma. Ukiwa na kibali unaweza futwa nyuma uletwe mbele. So kile ambacho tunachohitaji, it is a favor. Praise the Lord. Nimekuwa nikiangalia katika maisha yangu na nikaona even me I need favor. I remember tumekuwa na katika mji huu tumekuwa na kuna kikundi ambacho kinaongoza cha wachungaji kinaitwa Egima Eldoret Ministers Fellowship, na mimi nimekuwa nikienda kama kawaida, lakini kukawa na uchaguzi na nikaona watu hao waweza kunichagua, sio sikuenda. So nilipoenda kwa huo mkutano mwingine nikaambiwa ya kwamba tulidecide kwa sababu haukuwa utakuwa vice chairman wa mji. Yaani tuna makanisa ya hapa ya mji, sijui ukiangalia makanisa ya Deliverance, kanisa la Rikafo, IVC, makanisa yenye yako hapa town. Sasa naambiwa wewe ndio utakaye kuwa vice. Najiangalia, praise the Lord, naangalia Rikafo, najiangalia, naangalia Gishana. Praise the Lord. Ni kibali, kibali kikinja, praise the Lord, haijalishi wewe uko wapi, lakini unaweza futwa kutoka nyuma na uletwe mbele. Praise the Lord. Nami naombea vijana tulio katika hii nyumba siku ya leo. Yawezekana hauna ile pesa, you are not qualified, you don't have qualification, but when favor come, haitaangalia qualification. Praise the Lord, haitaangalia. Na kwa nini ninavyoongea kuhusu favor? Because ndani ya moyo wangu I am feeling it is a season of favor. Tuko katika that season ya kipendeleo, kibali, kukubalika. We are in that season. Praise the Lord. Na nikawa nikiangalia favor produce supernatural increase and promotion. When we get favor, it produce supernatural increase. When you have favor, praise the Lord. Unajua Bwana wetu apewe sifa. Na uangalie, najua wengi tumechoka, lakini usilale. Natumia dakika chache sana. Amen. Na ukiona mtu anashonga ukiwa penye huko, unachuna yeye kidogo. Akikuangalia vibaya unani point ili ni praise the Lord. So it produces supernatural increase. Praise the Lord. And it produce promotion. Na ndiposa ukiangalia mtu kama Joseph, Biblia inasema penye alipoenda, ukisoma kwenye kitabu cha Genesis chapter 39, penye Joseph alipoenda unakuta ya kwamba kulikuwa na increase. Praise the Lord. Na sisi vijana, unajua kwa nini naomba tupate kibali kutoka kwa Mungu, ili hata tuko na Sister Grace ambaye ni share lady wa youth, penye ameajiriwa, akiingia kwa hiyo shule kunaanza kubadilika. Praise the Lord. Maybe miaka hiyo ingine hakujawahi pata A, lakini kwa sababu ameingia huko, watoto wanaanza kushika A. Hata wakija mtoto aliyekuwa na maksi 200 au 150 anageuka. Favor inaweza leta supernatural increase. Praise the Lord.
Jambo ambalo haliko na haliwezi patikana kwa sababu umeingia pale, linaanza kutokea na kufanyika. Praise the Lord. Unaingia mahali ambapo biashara hata haifanyiki, yule mwenye amekuajiri hana, ni kama amelaaniwa. Customers wanakujaga, wanaangalia nguo, wanapita. Praise the Lord. Ukiingia pale, Bwana akiwa amekupea kibali, praise the Lord, watakuwa wanaingia na wananunua. Utabadilisha ile kazi. Praise the Lord. It is favor we need. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia kwa wana wa Israeli, it produced restoration. Na kile kitu ambacho adui alikuwa ameiba kikawa restored. Wakati favor ya Mungu iko juu yetu, praise the Lord, inaleta restoration. Amen. So it is my prayer, wakati kama huu tumeunganika katika hii nyumba, tumwambie Mungu we need favor, ili kile ambacho kimewahi ibiwa na kimeibiwa kiwe restored. Nilikuwa nasoma kwenye kitabu, acha tuone in the book of Exodus tu kidogo, chapter 3 verse 21. Inasema, nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Misri. Hili neno kufadhiliwa, version zingine inatafsiri kibali. Nami nitawapa watu hao kufadhiliwa mbele ya Wamisri. So nani huyu Mungu? Okay, huyu ni Mungu anasema nami nitawape watu hawa kufadhiliwa, wapendelewe. Praise the Lord. Nitawapa watu hawa kufadhiliwa mbele ya Wamisri. Wamisri walikuwa maadui. So okay, uko katikati ya maadui, lakini maadui Mungu awapee roho ya kukupenda. Praise the Lord. Wawe na hiyo moyo wa kukupenda mbele ya Wamisri, hata itakuwa hapo mtakapokwenda zenu hamutakwenda kitupu. Yaani mumepata kipendeleo mpaka your enemy anaingia mfuko, anakutolea kile unachohitaji. Praise the Lord. Unajua hiyo ni kipendeleo ya aina gani? Na hii ni Mungu anasema nitawapa nyinyi kipendeleo hata mtakapokuwa mnatoka hamutatoka kitupu. Mutikainuka moko matheri. Praise the Lord. Hamutatoka empty handed, kwa sababu nitampea nini? Kipendeleo. It is my prayer, Bwana atupee kipendeleo. Unajua, okay, sisi ambao tumeokoka hauwezi okay, I remember there was a time niliajiriwa mahali na nikafanya kazi miaka 2, lakini miezi kama miezi mitatu au miezi kama mitatu hatukulipwa. Ijapokuwa mimi nilitoka mapema, nilipoona mwezi wa kwanza sikulipwa, nikaona mwezi wa pili nikaresign. So wengine wakafanya hata mwaka mmoja na hizo pesa zilipotea. So sisi tukipata kipendeleo mbele za Bwana, hatutaingia mahali ambapo utaajiriwa alafu pesa zako zipotee. Mungu anasema hautaondoka mikono mitupu, hawatatoka vile, wako katika utumwa. Lakini Mungu anasema ya kwamba mtapata kipendeleo, mtatoka mkiwa matajiri. It is my prayer tonight, Mungu wetu atupee kipendeleo. Praise the Lord. Ukiangalia kwenye Exodus chapter 11, usiwe na shida sana nami. Unajua sikuwa Nimepangwa kuhubiri, so nilipewa kwa njia, so niwie radhi tu. Mstari wa 3, usilale, jitie moyo. Najua umechoka biti. Praise the Lord. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Zaidi ya hayo, huyo Musa alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri, machoni pa watumishi wa Farao na machoni pa watu wake. Praise the Lord. Bwana akawapa watu hao kibali machoni pa Wamisri. Praise the Lord. There is, okay, favor, it produces honor. Bwana wetu apewe sifa. Unapata heshima. Si unakuta Musa walipata kibali, then Moses akawa alikuwa ni mkuu sana. Bwana wetu apewe sifa. Machoni alikuwa ni mkuu sana katika nchi ya Misri. Yaani spiritually amepata kibali mpaka kila mtu akimwangalia anasema anamheshimu, anamuogopa, amekuwa mkubwa sana. Mimi naomba Mungu atupee favor ili tuwe wakubwa sana hata katika nchi ambayo tunaishi. Praise the Lord. You are a young man, wewe ni kijana, lakini ukipata kibali machoni pa Farao na watu wote, praise the Lord, milango yako yote itakufungukia. So ikawa vile, na hata sio tu machoni pa Farao na machoni pa watu wake. Praise the Lord. Unajua kuna watu ambao hawana kibali hata kwa watu wao, hata nyumbani kwao. Yaani unakuta hata kwenu watu wenu, sio hata watu wa majirani, hata watu wenu hawakukubali. Praise the Lord. There was a time niliishi katika rejection. Unajua usipokuwa na kibali unaweza kuwa unaongozwa na rejection. Praise the Lord. Mimi kukama wakati ambapo nilikuwa the spirit of rejection ilikuwa juu yangu. Hata majirani kukifanyika kitu na maybe hata sikuwa area na maybe nimekuwa nimetumwa mahali na baba yangu. Praise the Lord. Majirani wanasema huyo kijana wako amefanya ABCD kwa sababu sikuwa na kibali. Naomba sisi kama vijana tupate kibali. Nilikuwa nalia kila wakati kwa sababu uraigĩrĩrwo maũndũ mothe moru. Ha? Sijui kama umewahi wekelewa kila kitu kibaya. No ũrĩire Cerelac. Nani amekula Cerelac? Inasemekana ni wewe. Sijui nani amefanya nini, ni wewe. Unaishi maisha ya kulia kwa sababu hauna kibali. Praise the Lord. Hata wengine wanakushukia, wanaonaga kana kwamba wewe ni mwizi na vile wewe uko innocent, hauwezi chukua kitu cha mtu, lakini kwa sababu you don't have favor, watu wote wanakushukia. Praise the Lord. Naomba tukiwa vijana, Mungu wetu atupe kibali machoni pa watu wetu na machoni pa maadui. Unajua ukipata kibali hata kwa maadui, watu ambao wako huko nje, praise the Lord, hata kunaweza fanywa kitu na watu waseme ni wewe, lakini watu wakukanile. Yeah? Andũ magukanire, waseme huyu hawezi fanya hiki. Praise the Lord. Kwa sababu uko na kibali. Amen. There was a young man tulikuwa tunahubiri naye huko Nyahururu, na siku moja akawa anatoka kanisani mkesha, na wakakutana na mtu kwa njia. Alikuta gari imesimama mahali. So alipoenda pale akakuta yule mzee, akamwambia tafadhali nisaidie. Na akasimamisha motorbike, akamuuliza unataka msaada gani? Akamwambia gari hii imeisha mafuta na kwa uhakika sina pesa.
Na kuomba nipee 1,000, nitakupea hii simu, alafu uende tu na hii motorbike, uende unichukulie mafuta, alafu niweke, alafu niende. Na baada ya muda nitakuja kuchukua hii simu na nitakuja kukuletea pesa zako na nitakuletea ikiwa na faida. So pastor akaona mtu mzuri, kwa sababu wachungaji wanakuaga na moyo mzuri, si usaidie mtu. Akampee, akaenda wakachukua mafuta 1,000, wakakuja wakaweka gari na akaachiwa simu. Kulikuwa kwetu mahali panaitwa Kasuku. Yule mtu akaenda na akakaa hapigi simu, kwa sababu I think ni kama alimpea fake number ya simu. So anampigia hashiki, haigii, mambo kama hayo. Na siku moja akatoka church, huyu pastor akakuta simu yake imeisha moto. So akakumbuka, niko na simu, si nichukue sim card niweke kwa hii headset ili niweze kutumia, niweze kuzungumza. Na akaweka. Alipoweka, baada ya masaa kadhaa akapigiwa simu, akaulizwa, wewe uko wapi? Akasema niko Kasuku. Kaambiwa hebu tokea hapa mbele. Alipoenda akakuta ma CID, akakamatwa, akafungiwa. Kauliza, sasa nimefanya nini? Kaambiwa, wewe ndiye uliyeua mtu na ukamnyang'anya simu zake na gari yake, na evidence ni hii simu. Akawekwa ndani. Watu wakaja, tunataka atolewe. Kasemekana sijui milioni ngapi. Praise the Lord. Lakini kwa sababu ya kibali alitetewa, alitoka bila kulipa nini hiyo inaitwaje? Hiyo bili ya kutolewa, huh? Praise the Lord. Hakutoa kwa sababu alitetewa mpaka wakubwa wa dini wakaja wakasema tunajua huyu mtu. Sifu akasimama, watu wa area wakasimama wakasema sio huyu. Praise the Lord. So it is my prayer katika usiku wa leo, Mungu wetu atusaidie na atupee kibali. We need only favor. Praise the Lord. Na nilikuwa nikiangalia na nikagundua ya kwamba kwa Bwana there is calendar of God when he step in to favor his children. Mungu wetu anakuaga na calendar. Na ukiwa haujapata kibali usikufe moyo. Praise the Lord. Our God has a calendar ya kila mmoja. Na kuna wakati ataingia, he will step in your life ili akuletee, akuje na kibali. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia neno kwenye kitabu cha I think Isaiah 49, Isaiah 49 verse 8 inasema nini? Kwa sababu kuna wakati Mungu atakaoingia katika maisha yako na ili upate kibali. Ukiangalia mstari wa 8 unasema, Bwana asema hivi, wakati uliokubalika nimekujibu, na siku ya wokovu nimekusaidia, nami nitakuhifadhi, nitakutoa uwe agano la watu hawa, ili kuinua nchi hii na kuwaridhisha urithi uliokuwa ukiwa. Praise the Lord. Sasa hapa ni Bwana anasema, wakati uliokubalika nimekujibu. So there is that appointed time. Kuna season, kuna wakati wa Mungu kushuka katika maisha yako, alete kibali katika maisha yako, akulete kibali. Yaani Mungu atoke juu mbinguni, hajakuja kwa jambo lingine, lakini amekuja kukuheshimisha, amekuja ili akukabidhie kibali.
Na ninaomba kwetu kama vijana, I know this is the season ambayo Mungu atashuka kutoka juu mbinguni na akuje akuheshimishe. Praise the Lord. Ukisoma kwenye kitabu cha Isaia hiyo 61, 61 verse 2 inasema kutangaza, okay, inaanzia pale, lakini kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa na siku ya kizazi cha Mungu wetu, kuwafariji wote waliao. Praise the Lord. Kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Praise the Lord. Kuna mwaka, kuna wakati wa Bwana yeye kushuka na utangaza ukuu wake katika maisha yetu. So it is my prayer, tumgoje Bwana tukijua kwamba Mungu atakuja na kibali na tutaheshimika. Praise the Lord. Psalms 102 verse 13 inasema hivi. Psalms 102 verse 13 inasema, wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni, kwa maana ndio wakati wa kuihurumia. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia. Praise the Lord. Wewe mwenyewe utasimama na kuirehemu Sayuni. Nani atasimama? Ni Mungu. Praise the Lord. Unasema ni wewe. Bwana, nani atasimama? Ni Mungu. Atasimama kwa nini? Akurehemu, arehemu Sayuni. Wewe ndiye Sayuni. So atasimama ili akurehemu. Mtu ambaye okay, mundu uraiguirwo tha akoragwo e mwega. Mtu ambaye anarehemiwa anakuanga sawa. Praise the Lord. Yaani hawezi rehemu mtu ambaye ako 100%, ako perfect. Wakati mwingine tunarehemu watu ambao wako na tukasoro, weakness, hana miguu mizuri, hana macho, haoni. Praise the Lord. Naomba Mungu wa mbinguni akurehemu. Praise the Lord. Upate hiyo kibali, upate kurehemiwa, kwa maana ndio wakati wa kuhurumiwa. This is the season ya kuhurumiwa. Bwana akuhurumie na akurehemu, kwa sababu hii ndio wakati wa kuhurumiwa. Mwathani arogocwo. Kuna mzee alikaa for 38 years katika kisima, lakini wakati wa kuhurumiwa ukafika, hakukaa hapo siku ingine. Praise the Lord. Alipohurumiwa aliambiwa, chukua godoro uondoke. Naomba katika mkesha wa leo wa vijana, Mungu wetu atuhurumie. Mambo mengine ambayo yametushida hata kutoka utotoni. Haukuagi na kibali, unakataliwa, hausogi. Hii ndio wakati wa kuhurumiwa. Naam, majira yaliyoamriwa yamewadia, na rĩo ihinda rĩrĩa rĩathanĩtwo nĩrĩkinyĩte. Praise the Lord. Wakati au majira yaliyoamriwa yamewadia. Praise the Lord. So it is my prayer tujue ya kwamba wakati wa kuhurumiwa kwetu na wa kutembelewa na wakati wa majira yetu umewadia. It is time to show favor. Ni wakati watuonyeshwe kibali. Praise the Lord. Ukiwa hauna kibali, utagundua ya kwamba utashindwa, utakuwa na ugumu wa kumake even business in society ukikosa kibali. Praise the Lord. So it is my prayer, may God give you favor ili usiwe na uzito wa kupenyeza katika maisha. Amen. Unajua katika wakati ambapo tuko, ukitaka kuingia mahali, kuna watu wanaingia na pesa wanahongana. Unakuta nafasi imechukuliwa, lakini si Mungu atupe kibali.
Ili wakihogana wahogane, praise the Lord, lakini wewe uwashinde. Praise the Lord. Nilikuwa na kuna one of our son wa hili kanisa. I remember ilikuwa miaka kama miaka 4 5, na saa hii ameajiriwa na serikali, ni askari. So walienda wakakimbia, walikuwa wanachukuliwa hapa Huruma. So vijana wengi wakaenda wakakimbia, na akakimbia vizuri, lakini sijui ilikuwaje, walipomwangalia mtu fulani akasema, askari mkubwa fulani akasema, wewe ijapokuwa umekuja namba nzuri, uko na hii shida, hauwezi chukuliwa. Praise the Lord. Lakini mama fulani pale alikuwa hapo mkubwa, akamuita kando akamwambia, kijana kuja. Praise the Lord. Najua sasa walikuwa wanachukuliwa wale ambao wamehogana, kabla wewe kuja. Na hapo jina lake likachukuliwa bila hongo. So kuna wakati hata the society kukiwekwa pingamizi zipi, unaweza zipenyeza ukiwa na kibali. Praise the Lord. So naomba tupate kibali. Mwathani arogocwo. Mimi namwangalia, naomba Mungu amhurumie. Pata kibali. Hamwezi toboa msipokuwa na kibali. Katika hii maisha hatuwezi, tunahitaji kibali. Amen. We need to top for ũngĩaga kibali. Praise the Lord. Na Mungu ametuambia, unajua Mungu akisema the time, majira yaliyoamiriwa yamewadia, niwe ukubaliane. Useme ya kwamba kumbe majira imeamriwa, mimi nimeamini, mimi nimekubali kupata hii kibali. Praise the Lord. Mimi unakuwa expectant, unakuwa na hiyo moyo ya kuipokea kibali. Kwa sababu wakati mwingine Mungu anasema kitu, lakini wewe unaangalia mwingine unasema, mimi hata kufanyike nini siwezi pata kibali. Hii nikiwa na hii pua, ha? Praise the Lord. Nikiwa na hii miguu, nikiwa na hii meno. Unaangalia your weakness. Lakini wakati kibali kimekuja, praise the Lord, that your weakness, Mwathani arogocwo, itakuwa ndio watakao kuwa wanatafuta. Bwana wetu apewe sifa. Mwathani arogocwo. Na wasichana tupate kibali. Amen. Tuone andũ, tupate watu. Amen. Vijana upate kibali, upate mtu. Ha? Utaishi miaka yote hivyo, si upate kibali. Si Biblia inasema yule ambaye amepata mtu amepata nini? Kiti chema, na ni kibali amepata kutoka kwa Bwana. Ona ũrĩa agĩaga mũndũ nĩ kibali akoragwo nakĩo kuma kwĩ Ngai. Gĩai na kibali. Praise the Lord. Nataka mpate kibali tufanye harusi mpaka tuchoke. Yeah? Tulie mchele na keki. Mpaka ukienda mahali unasikia kuna keki, kwa vile umekula kaigua tongĩtahĩka ya gwetwo keki ni ũrĩa tũrĩte. Naomba tupate kibali katika jina la Yesu. Nayo maroho ambayo yanatufunika. Unajua usipopata kibali, kuna maroho mengine yanafunikaga uso wa mtu. Mtu akikuangalia hauna kipendeleo. Situpate kibali. Praise the Lord. Nilikuwa nikiangalia kibali, it is the power behind the briefer which prepare the ground of success. When we have favor, ni nguvu inakuaga nyuma ya kila muamini na huwa inatengeneza the ground ya ufanisi wako. Praise the Lord. Ukipata kibali, na ndiposa ukiangalia katika, nilikuwa Nimeangalia watu ambao katika Biblia they operate through favor of God. Praise the Lord. Mtu wa kwanza tunakuta ambaye anaitwa Esther. Esther, he operate through favor. Unafikiria Esther ndiye alikuwa mrembo kuliko wasichana wote? Hapana. Lakini Biblia inasema alipata ni kibali. So wasichana wote walipoenda mbele ya mfalme, akawaangalia, akawakagua, alisema nataka huyu ambaye alikuwa baba yake mama yake walikuwa wamekufa. Praise the Lord. So kalikuwa kamelelewa na anko yake, lakini alisema ninataka huyu. So he operates in the favor of God. I pray katikati yetu Mungu atuinue sasa kiwango. We gonna operate in the favor of God. Praise the Lord. Na hiyo ukisoma kwenye Esther 2 chapter 15 verse 15 to 17 utakuta Esther ni kibali alifanya nini? Alipata. Bwana wetu apewe sifa. Nyinyi ni watu wema. You are righteous. Hamuko disco. Mnafikiria warembo wangapi wako kwa disco wanatigiza viuno na vijana usiku kama huu? Bali ureciria nĩ igana? Ha? Ni wengi. Praise the Lord. Hebu suguka huku ukute wengine unawahurumia. Amevaa kaguo kona mundu uyu ndekurwara nginya rimunia, atagojeka rimunia. Lakini nyinyi mmekuja mbele za Bwana, kwa nini tusipate kibali? Favor is our portion in Jesus name. Kibali ndiyo sehemu yetu. Na usiku wa leo na tabiri tupate kibali. Kama Esther alipata kibali, Ruth alipata kibali. Bwana wetu apewe sifa. Ruth, ukisoma kwenye kitabu cha Ruth chapter 2 verse 15 17 inatuonyesha vile Ruth alipata kibali. Kulikuwa na warembo wengi waliokuwa wamevaa vipini, masikio wameweka nini sijui nini, hata mapua wameweka kakitu ya gold. Ha? Bwana wetu apewe sifa. Lakini Ruth alikuja akiwa natural. Praise the Lord. Na akapata kibali. Utapata kibali ukiwa the natural you are. Mwathani arogocwo. Na siongei tu juu ya kuoa na kuolewa. Utapata kibali katika huu ulimwengu na utafika mahali watu wenu hawakufika. Amen. Kimaisha, kiutajiri na maroho mengine ambayo ni ya kwenu yakisimama kupigana na wewe, yanaambiwa huyu ako katika majira yake, huyu ako katika wakati wake, yananyamazishwa na yanaamrishwa, msimuweze, hamutampiga huyu katika jina la Yesu. So Ruth akapata kibali. Tunampata kijana mdogo pale anaitwa nani? David, in the first Samuel chapter 16 11 13. Utakuta David alipata kibali. Wacha tusome hiyo kidogo. First Samuel 16 verse 11. Kisha Samueli akamwambia Yese, watoto wako wote wako hapa? Naye akasema, amesalia mdogo wao, na tazama anawachunga kondoo. Basi Samueli akamwambia Yese, tuma watu wamlete, kwa sababu hatutaketi hata atakapokuja huku. Verse 12. Basi akatuma mtu, naye akamleta kwao. Naye alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Umbo lake. Bwana akasema, ondoka umtie mafuta, maana huyu ndiye.
Ndipo Samueli akaitoa pembe yenye mafuta akamtia mafuta kati ya ndugu zake, na roho ya Bwana ikamjia Daudi kwa nguvu tangu siku ile. Basi Samueli akaondoka akaenda zake Rama. Praise the Lord. So Mungu akatumana kwa kina David. Biblia inatuambia kwamba unajua mpaka baba yake hakuwa anamuona, lakini mwandishi wa kitabu hiki cha Samueli anatuambia na who write this let, na nani aliandika Samueli, kitabu cha Samueli? Huh? Nani aliandika? Huh? Who is the writer? Mwathani arogocwo. Na imeandikwa Samueli. Si ni Samueli? Praise the Lord. Bwana Samueli ana describe vile alivyomuona. Ijapokuwa the second Samuel sio yeye aliandika, lakini aliandika the first Samuel. Praise the Lord. So ni Samueli. So ana describe vile alivyomuona. Anamuona, okay, ni kijana aliyekuwa katika kuchunga. Bwana wetu apewe sifa. Unafikiria mtoto kijana akitoka kuchunga? Ha? Uliza Muiruri. Muiruri mwahi kuwa gĩcagi? Mwahi chunga? We au ni Bontau? We ni Bontau. Wacha tuulize Jack. Jack najua ametoka kule gĩcagi. Kijana akitoka kuchunga, ndio hiyo makamasi, ndio hiyo kinyasa imeraruka, kwa sababu alikuwa ni kijana ameparara. Lakini Biblia inamdescribe aje? Alikuwa mwekundu, mwenye macho mazuri. Yaani ukimwangalia, wow, huyu alikuwa wapi? Praise the Lord. Kwani huyu ametoka wapi? Anamdescribe vizuri, mwenye macho mazuri, na umbo lake lilikuwa la kupendeza. Yaani ukimwangalia ni wa kupendeza. Naomba Mungu atupake hiyo mafuta yaliyokuwa na David. Watu wakikuangalia wanashindwa umetoka wapi? Yeah? Kwani huyu ametoka Mercury au March? Praise the Lord. Wewe ni wa kupendeza. Si Mungu atufike na hiyo tukufu katika jina la Yesu. Mungu alimtendea kibali kikawa juu ya David, na akiwa the last born akachaguliwa wakaachwa wengine. So it is my prayer, Mungu wetu atupe kibali. Amen. Sina nafasi, lakini Mungu akituwezesha, maana masaa yangu imeisha. Watu wengine walipata kibali ni John 5:1-5. Yule mzee alipata kibali, alikuwa amekaa for 38 years. So nitakuja kukuonyesha the next time, nitakuja kukuonyesha the type of favor that we need. Aina kadhaa za kibali zenye tunazohitaji. Praise the Lord. Ili hata unapomuomba Mungu ujue ni kibali gani unachohitaji, na ujue naweza muomba Mungu aje kwa hii kibali, anipe hii kibali. Lakini kwa ajili ya masaa ningetaka nitamatishie hapo. Na Mungu ambaye husaidia watu wake akusaidie katika jina la Yesu. Upate kibali, uwe tofauti. Ukisoma kwenye kitabu cha Acts chapter 7:46 inasema David found favor in God. Praise the Lord. Daudi akapata kibali mbele za Bwana. Act 7:46. Wacha nimalize na hiyo. Nikisoma hii sitaendelea tena, tutaomba. Mimi nampenda vijana na ningetaka ni tamanio langu mpate kibali.
katika maisha hii yenu. Tumepigwa na shetani sana. Watu wengi tumepanga laini, wengine wanaingia, wanachukuliwa, tunabaki hapo. Ha? Tunakuwa tunajitia moyo, tunasema kwa sababu huyu ameondoka, I will be next. Tunagoja tuwe next. Si tunasemanga hivyo, ukiona mwere ero na ingi, ukiona mwingine ameambiwa ingie, unasema I am there. Lakini tunasema next, tumesema sana na haifiki. Praise the Lord. Aliyepata fadhili. Okay, ni mtumishi wa Mungu, I think huyu ni nani ameandika, nani amedescribiwa kwenye kitabu hii ya Act chapter 7? Act chapter 7 ni nani alikuwa akiongea haya maneno? Act chapter 7. Bwana wetu apewe sifa. Ha? Nani? Stephen. God bless you. Ni Stephen. Act chapter 7 inaongea kuhusu Stephen. Na yeye ndiye alikuwa anahubiri. So Stephen aliongea mambo mengi. Na mstari huo wa 45 akapeana mfano akasema, ambayo baba zetu kwa kupokezana wakaingia pamoja na Yoshua katika milki ya mataifa yale ambao Mungu aliwafukuza mbele ya baba zetu mpaka siku za Daudi, aliyepata fadhili mbele za Mungu, naye aliomba ampatie Mungu wa Yakobo maskani. Praise the Lord. Yaani alipata kipendeleo, alipata kibali mpaka siku moja, unajua alipata kibali, milango inamfungukia. Praise the Lord. Nilikuwa nasikiza mtu mmoja mahali fulani I think he was making a joke. Akasema kuna watu wanapataga kibali hata anauliza Mungu, kwani mimi ni last born wako? Unajua last born vile anapataga kibali? Yeah? Paka unauliza Mungu, kwani mimi ni last born wako? Kwa vile unapata kibali. So Daudi alipata kibali, akapata kibali, akapata kibali. Paka akauliza sasa Mungu nikufanyie nini? Aliomba Mungu ampatie Mungu wa Yakobo maskani. Ndukireke Ngai ngwakire kanyumba. Yaani amekutendea, umepata kibali, una shida utamfanyia Mungu nini? Unamwambia Mungu sasa wacha nikujengee maskani, mahali pako pa kuishi. Umenitendea mema, nimepata kibali, naenda vita na shinda. Praise the Lord. Wakati mwingine nilikuwa karibu kuuawa, najifanya kama wazimu, wananifukuza siuawi. Sawa, anakibisha, naingia kwa pago, anakuja kujisaidia, nakata guo. Hiyo ni kibali ya namna gani? Mtu amekutafuta, amekukibisha, unaingia kwa pago, anakuja kujisaidia, unakata kishore. Si ni kibali? It is my prayer today. Kwa sababu Daudi alipata kibali mpaka akaambia Bwana, reke ngwakĩre mwathani handũ, njĩtĩkĩria tu nikujengee maskani. Praise the Lord. Ili utoke juu mbinguni, we unakaa hapa. Si Mungu atutetee. It is my prayer tonight. Usiku wa leo Mungu wetu atupe kibali. Ijapokuwa aliambiwa we hautajenga, lakini your son ataje. Lakini aliomba Mungu, Mungu akamkubali, akamwambia nimekubali, lakini we hautanijengea, mtoto wako atakujengea, atanijengea. So it is my prayer tonight, Mungu wetu atupe kibali. Tunaweza tafuta mambo mengi, lakini usiku wa leo Mungu atupe kibali katika jina la Yesu. Amen.